Karibuni tena wapenzi wa chaneli yetu ya Elimika Sasa. Leo tutaendelea na masomo yetu ya Kiswahili, tutaendelea na hatua ya pili, somo la sita katika mada ya majina majina, na tutaangalia majina katika umoja na wingi. Tutaangalia majina katika umoja na wingi. Kwa tutaangalia majina yanayoanza na ki, vi. Kwa mfano kundi la kwanza la majina ni ki, vi. Tunasema kiti, viti, kiatu, viatu, kijiko, vijiko, kiazi, viazi, kikombe, vikombe. Hebu tuangalie mifano katika sentensi. Sentensi ya kwanza, kiti kimevunjika. Viti vimevunjika. Sentensi namba tatu, kikombe kimepotea, vikombe vimepotea. Lakini kuna hili neno kipofu, vipofu. Kwa hiyo tunasema kipofu, hatusemi kipofu kimeondoka. No, tunasema kipofu ameondoka. Na vipofu hatutasema vipofu vimeondoka, no, tutasema vipofu wameondoka. Kipofu ameondoka, vipofu wameondoka. Tunaposema kipofu tunamaanisha a deaf, a human being who doesn't hear. Tutamuita kipofu when he is it's one person, and a vipofu if they are many. So the verb agreement on other nouns starting with the key V is different from this of a deaf, which refers to a human being. So there on number 4, for instance, we say number 3 and 4, we say kikombe kimepotea, number 4 vikombe vimepotea. But here on a person who is a deaf, we say kipofu ameondoka. We don't say kipofu kimeondoka, no. And in plural we say vipofu wameondoka. Okay? Yes. Aina nyingine ya majina ni cha na vya. Tuna neno chuo, vyuo, choo, vyoo, chakula, vyakula, cheti, vyeti, chama, vyama, chuma, vyuma, chombo, vyombo, cheo, vyeo. But this one doesn't have changes in the plural, so it remains chupa, chupa. Chupa is a bottle. Chupa is a bottle. And the first one there up, chuo means a college. So chuo, vyuo, college, colleges, choo, vyoo. The second one is choo, vyoo, toilet, toilets, chakula, vyakula, food, foods, cheti, vyeti, certificate, certificates, chama, vyama, party, parties, chuma, vyuma, iron, irons, chombo, vyombo, utensils, utensil, utensils, cheo, vyeo. Cheo in English we say it's just like leadership, leadership, leaderships, okay. And last we have that one, chupa, chupa, which means bottle, bottles, okay. Yes, we proceed guys. We have M, M na mi. Tuna M na mi. Kwa mfano mti, miti, mti, miti, tree, trees, mto, mito, mto, mito means river, rivers. Mlango, milango, mlango, milango means window, windows. Mungu, miungu, Mungu, miungu means God, gods. Mlima, milima, mlima, milima means mountain, mountains. Mtihani, mitihani.
Mtihani, mitihani means exam and exams in plural. Mfuko, mifuko. Mfuko, mifuko means a sack or something that you carry something. Mifuko, mfuko, a sack, sack. So just anything that you can carry something, we call it mfuko in Kiswahili. So we proceed, guys. Tuna m wa m umoja wa wingi. Mtoto, watoto. Mtoto, watoto means a child, children. Mtu, watu. Mtu, watu means person or persons or people, person, people, person, persons. Yes. Mganga, waganga. Mganga, waganga means doctor, doctors. Or may also mean traditional doctor, traditional doctors. Msichana, wasichana. Msichana, wasichana. A girl, girls. Girl, girls. Mzee, wazee. Mzee, wazee means old people, old peoples. Old people, old people. Oh, yes. Mkulima, wakulima. Mkulima, wakulima means farmer, farmers. Lakini tuna hili mwalimu, walimu. Mwalimu, walimu. Mwanafunzi, wanafunzi. Mwanafunzi, wanafunzi. Yes, we move on, guys. Tuna jima, jiko, majiko. Jina, jiko, majiko means kitchen, kitchens. Jina, majina. Jina, majina means noun, nouns. Jibu, majibu. Jibu, majibu means answer, answers. Majina mengine, no other, now other names that do not follow, they have irregular changes. Irregular, I mean irregular changes. Majina mengine ambayo yana mabadiliko yasiyokuwa ya aina moja. Tuna jino, meno. Jino, meno means tooth, teeth. Jicho, macho. Jicho, macho means eye, eyes. Jiwe, mawe. Jiwe, mawe means stone, stones. Majina mengine tuna maji, maji. This water, water, uncountable. Pombe, pombe. Alcohol, alcohol, no changes in plural. Sigara, sigara. Sigara, sigara. Cigarette, cigarette. Jembe, majembe. Jembe, majembe. Hoe, hoes. Koleo, makoleo. Koleo, makoleo. Shoka, shoka. Shoka, shoka. We have ndoo, ndoo. Ndoo, ndoo means buckets, buckets. Oh, bucket, buckets. Kasha, makasha. Kasha, makasha means box, boxes. Box, boxes. Gari, magari. Gari, magari means car, cars, or vehicle, vehicles, or that way. Thank you so much, guys, for listening for this lesson. We'll proceed with the next lesson. Thank you so much. God bless you.